Katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na virusi vya ukimwi, Jukwaa la Mtoto CDF kwa kushirikiana na shirika la Community Led Initiative for Women wamezindua mradi unaofahamika kama Utu wa Msichana unaolenga kuwafikia wasichana wenye umri wa miaka 17 hadi 25 katika kukuza uelewa jinsi ya kuzuia VVU, kuzuia mimba za ujanani, kuzuia ukatili wa kijinsia na kufungua fursa mbalimbali kwa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Uzinduzi wa mradi huo umefanyika leo tarehe 14 Machi 2024 katika ofisi ya mganga mkuu manispaa ya Kinondoni Magomeni jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika uzinduzi huo, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Daktari Ezra Ngereza amesisitiza wanafunzi wafikiwe zaidi ili wapate elimu ya kujilinda.
Ardhi, ustawi na vyuo vingi vya kati viko hapa, na tuna vijana wengi sana ambao wanatoka mikoani kuja kusoma hapa. Ukweli ni kwamba maisha ya mkoani na maisha Dar es Salaam ni tofauti. Wasipoandaliwa vijana hasa wa kike kukabili changamoto, wanaweza kujikuta wanaingia katika vishawishi na hata wanapata madhara. Kumbuka kuna wanafunzi watoka mikoani wanakuja, hawana bumu, hawajapata chumba. Nani anawaandaa kuweza kukabili maisha ya mgumu na vishawishi? Na wakati huo wa transition tunahitaji watu wengi kwenda vyuoni na shuleni kuongea na wanafunzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Utu wa Mtoto Consumer Mtengeti amehimiza kwa wale wanaotumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi waendelee kuzitumia dawa hizo ipasavyo, lakini pia kuhakikisha hawawanyanyapai katika jamii. Aidha, amesema kuwa mradi huo wa majaribio utaanza utekelezaji katika kata 4 ikianza na manispaa ya Kinondoni.
Lakini vile vile baada ya hapo tunatarajia kwamba wale ambao wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi pia wataendelea kutumia dawa hizo kwa stahiki na kuhakikisha kwamba pia wanaweza kuondoa unyanyapaa katika jamii inayowazunguka. Tunatarajia tutafanya mradi huu hapa katika manispaa ya Kinondoni na tutaanza na kata 4, lakini vile vile ni mradi ambao ni wa majaribio ambao una masomo mbalimbali kutokana na miradi ambayo tulikuwa tukifanya, na ni mradi ambao pia tunatarajia tutauendeleza kwa kipindi kijacho zaidi.
Priska Godfrey ni mnufaika wa mradi huo. Hapa anabainisha namna ambavyo atatumia elimu aliyoipata kuwaelimisha vijana wenzake.
Nitanufaika na mradi huu. Kwanza nitapata elimu ya ndani zaidi kuhusu VVU na afya kijumla. Kwa hiyo nikishapata elimu pia na mimi nitaenda kuwapatia wenzangu elimu kuhusu afya kwa ujumla.
Awali akiutambulisha mradi huo, Jacqueline Mwanda amesema kuwa lengo la mradi huo ni kufikia idadi kubwa ya vijana ili kusaidia jamii kwa ujumla kujikinga na VVU.
Kupata kundi kubwa la wanawake vijana na wasichana wa umri balehe kufikisha habari kwa wenzao mpaka sehemu ambazo hazifikiki za ndani, waweze kupata habari, waweze kutokuwa na unyanyapaa kwa wenzao. Elimu ikimfikia binti mmoja inakuwa imefikia jamii kubwa kwa ujumla.
Ison Erasto, Mlimani TV, elimu kwanza.